Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wamebarikiwa so far? How many are blessed? Now can you stand on your feet? Nataka tuweze kumkaribisha mnenaji siku hii ya leo. Nashukuru Mungu kwa nafasi hii ambayo ametujalia, na nataka ya kwamba tuamini Mungu ya kwamba wale ambao tulikuwa kesha, nilikuwa nasema ya kwamba huwezi ingia kwa hoteli ukisikia njaa utoke bure. Kwa maana ukiamua kuingia kwa hoteli, mfuko iko sawa na tumbo haiko sawa. Na ukiingia mahali pale, ukitoka unatoka na kitu. Haleluya. Na mimi nataka kuhakikishia hauwezi toka nyumbani ukaja ukarudi bure. God has something for you very unique. Bwana Yesu asifiwe. And the Bible says man shall not live on bread alone, but by kama ni Biblia yako ya kichwa, underline every word. Kila neno ambalo linatoka kwa kinywa cha Mungu lina uzima. Na unaenda kubarikiwa siku ya leo. Na uguza tu jirani yako, muangalie vizuri, mwambie na leo uko smart kuliko jana. Mwambie uko smart sana kuliko jana. Alafu muguze kwa bega, mwambie maintain. Guza mwingine mwambie maintain. Hallelujah. Haya, now prophesy to your neighbor. Hallelujah. Shika mkono, prophesy, mwambie neighbor, you look wow. You are better than yesterday. And tomorrow we will shine in Jesus' name. Let's put our hands together and celebrate Jesus. Hallelujah, hallelujah. Thank you, Jesus. Nataka tuweze kumkaribisha mnenaji wa siku ya leo. Tumebarikiwa na mnenaji wa kwanza ambaye alikuwa Sister Alice. Naona kwamba Mungu anainua wadada. Hallelujah. Na pia tumebarikiwa, tuko na dada Nicole ambaye anaenda kutubariki siku hii ya leo, na tunataka kuweza kumpokea kwa neno la Mungu. Hallelujah. Nataka tu inue mikono yako juu tunapofanya ile ombi ya kwamba Mungu anaenda kumtumia siku hii ya leo anapoleta neno la Mungu kwetu. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, tunasema ni asante kwa dada yetu Nicole, asante kwa neno ambalo umetia katika moyo wake siku hii ya leo. Baba, anapochukua nafasi hii ili kuweza kutunenea, naomba Roho Mtakatifu akachukulie mahali pale, jinsi vile umetubariki siku hii asubuhi ya leo. Naamini ya kwamba Baba, hata mchana wa leo umeandaa neno lako likawe baraka katika maisha yetu, ukamtumie kama chombo katika madhabahu haya. Asante Jehova kwa sababu ya uwepo wako ndani yake, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeamini na kuomba. Let's celebrate her as she comes. Karibu sana, karibu sana, karibu sana dada. Welcome, welcome. Utatumia Kifaransa ama Kizungu? Niko na mtafsiri wa Kifaransa.
Uko na mtafsiri? Karibu waziri. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Bwana asifiwe sana. Tuikale chini. Kiswahili yangu mtaelewa. Maana mimi nazungumza Kizungu kama mchungaji anasema, Kizungu Kifaransa, hapana Kiingereza. Namshukuru Mungu kuwa hapa asubuhi ya leo ni muujiza kwangu. Maana baada ya mwezi mmoja nilikuwa hapo, kisha nikasafiri. Lakini nikakosa amani, nikasema mpaka nirudi nifanye kazi ya Bwana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nilikosa amani nikini nifanye nini? Kazi ya Bwana. Naomba asubuhi ya leo msikilize Roho wa Bwana jinsi itasema. Msinione mimi, lakini tarajia kitu kutoka kwa Mungu siku ya leo.
Amen.
Ujiambie mwenyewe kama hivi nakuja kanisani, sitarudi mikono wazi. Ni sharti nirudi na kitu kutoka kwa Bwana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sisi tu ni machombo ambayo Mungu anatumia. Maana mwenyewe hawezi kushuka ili mumuone, lakini anatumia chombo, ni sisi wanadamu. Leo anakubali kumtumia dada yetu. Jina lake nani? Alice. Na leo mchana wa leo ni mimi. Nashukuru Mungu sana, maana wakati dada Alice alifika hapa, nilisikia niliguswa sana. Alisema neno moja ya kwamba mimi
3:16 hadi 18. Malaki 3:16. Biblia inasema hivi: ndipo wale waliomcha Bwana waliposemezana wao kwa wao, naye Bwana akasikiliza, akasikia, na kitabu cha ukumbusho kikaandikwa mbele zake kwa ajili ya hao waliomcha Bwana na kulitafakari jina lake. Nao watakuwa wangu, asema Bwana wa majeshi, katika siku ile niifanyayo. Naam, watakuwa hazina yangu hasa, nami nitawaachilia kama vile mtu awaachiliavyo bwanawe mwenyewe amtumikiaye. 18. Ndipo mtakaporudi nanyi mtapambanua kati ya wenye haki na waovu, na kati ya yeye amtumikiaye Mungu na yeye asiyemtumikia.
Amen.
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 Bwana asifiwe sana.
Amen.
Utakuwa unanisaidia kusoma Swahili, maana mimi niko na Kifaransa, utakuwa unanirudilia tu, ukae pale mtumishi wa Mungu. Faida ya kumtumikia Mungu. Faida ya kufanya kazi kanisani.
Amen.
Faida ni nyingi sana sana. Kumtumikia Mungu inakuwa na namna nyingi. Kuimba ni kumtumikia Mungu, kuomba ni kumtumikia Mungu, kuhubiri ni kumtumikia Mungu, na kutoa ni kumtumikia Mungu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kunakuwa aina nyingi sana, siwezi kumaliza kusema zile aina hapo. Lakini leo tutazungumzia aina mbili tu ya kazi ya Mungu. Faida ya kumtumikia Mungu. Tutazungumza mawili tu leo. Tutazungumza kuhusu kuihubiri Injili na kuitoa sadaka. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nataka nijue nani ndio mlimaji hapa. Nani anakuwa na shamba, analima shamba? Mlimaji. Mkulima, Nani mkulima kanisani? Asante, tuna wandugu wawili ni walimaji. Wakati wa mavuno, ulishakwenda kuvuna shamba pasipo kupanda mbegu? Ulishakwenda kuvuna pasipo kupanda mbegu?
Haiwezekani.
Haiwezekani. Wakati wa mavuno ni wakati gani? Kunakuwa mwanzo ulienda shambani ukafyeka. Ulipofyeka shamba ukalima, mtanielewa Swahili yangu ndugu.
Yeah.
Ulipolima shamba ukatia nini? Ulipanda kupanda nini? Mahindi ama maharagwe ama chochote kile, ulitia nini? Mbegu ya mahindi.
Yeah.
Sivyo?
Yeah.
Wakati ulitia mbegu ya mahindi, mvua ilinyesha na jua ikawaka.
Yeah.
Mahindi katoka chini kende na panda juu polepole. Kisha siku zikafika wakati wa mwezi wa ngapi sijui, ukajitayarisha kwenda kufanya nini? Kwenda kuvuna. Bwana asifiwe.
Amen.
Nani aliyevuna pasipo kupanda? Haiko. Mnasema hakuna. Kuvuna maana yake ulipanda.
Yeah.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na katika ile aina ya kupanda tutaanza kwa tutasoma baadaye. Tuanzie kwanza faida ya kumtumikia Mungu.
Amen.
Kumtumikia Mungu ni kusema nini? Kumtumikia Mungu kwanza ni kutii amri za Mungu na kuwa mwaminifu kwa Mungu. Kutii amri za Mungu na kuwa mwaminifu kwa Mungu. Kutii amri za Mungu, hautakuwa mbishi. Mchungaji akisimama hapa akisema leo nataka wa vijana wote wakuwe kwa kanisani kwa saa fulani, hautanungunika. Mchungaji, kwa nini unatuita kila siku? Maana unajua kumtumikia Mungu, utakuwa na utiifu ndani yako ya kuwa wa kwanza kanisani kuja kufanya ile kazi.
Yeah.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Usiseme kama mimi nampenda Mungu na hauna utiifu kwa Mungu. Kumtumikia Mungu ni kujikatalia. Kumtumikia Mungu ni kujikana nafsi yako na kufanya nini? Na kuanza sasa kufanya kazi ya Mungu. Kutumikia Mungu si jambo rahisi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Utiifu na uaminifu ni vitu mbili ambavyo vinatembea kwa yule ambaye anamtumikia Mungu. Usiseme kama unamtumikiaka Mungu japokuwa hauko mwaminifu kwa Mungu. Usiseme kama unamtumikiaka Mungu japokuwa hauna ile uaminifu, utiifu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kutumikia Mungu ya kwanza, wakati unaanza kumtumikia Mungu sasa katika maombi, napana mfano wa maombi.
Mfano ya kuhubiri Injili ni wakati ambao unamkaribia Mungu kwa sana, unakuwa karibu na Mungu, maana unakuwa unasemezana na Mungu kama vile tulifundishwa leo, unakuwa na asiliana na Mungu, ile ni kazi. Bwana asifiwe.
Amen.
Hapa saa hii kunakuwa baridi, hakuna ya kucheka. Wakati wa kucheka tulicheka mchana, mafundisho ya mchana. Sasa hivi naomba sasa msikie yale ambayo Roho ataambia makanisa. Bwana asifiwe. Kucheka ni vizuri, maana kucheka ni raha kwetu sisi wanadamu. Na saa hii sasa ni wasaa kusikia sasa kupata umuhimu ya kufanya kazi ya Mungu. Maana wakati wanakuwa naambia mtu fanya hiki, wengi hawafurahie, wanapenda tu ya kufurahia, twende, twende, tutabarikiwa, tutafanya hivi. Lakini wakati wanakuambia kubarikiwa kunakuwa muhimu ya kuanza kazi.
Yeah.
Kupanda shamba, uende kwanza ufyeke shamba kwenye kunakuwa miti, kunakuwa miiba, kunakuwa mvua na jua inawaka, si jambo rahisi.
Yeah.
Njoo vile maisha sisi wa Kristo. Kumtumikia Mungu haikuna raha. Na unaka mtumishi kila siku anaambia mama, mimi nitaenda fasi fulani. Mama alikuwa fasi fulani. Iko mu maombi, anaombea watu kusudi wafunguliwe. Si jambo rahisi. Lakini kanisa ya siku ya leo Mungu anatuambia sisi kila Mkristo wa kweli anapaswa kumtumikia Mungu.
Amen.
Kila unaitwa uko Mkristo uliyempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unapaswa kuifanya kazi kanisani pasipo kusongwa, eh?
Sukuma.
Pasipo kusongwa. Unapaswa kumtumikia Mungu pasipo manunguniko.
Uh-huh.
Si jambo la kuambia kwanza dada utakia kwanza uimbe, utakia ufanye utengeneze kanisa, utafanya hivi. No, wewe peke utajiuliza nitamtumikia Mungu kwa njia gani?
Amen.
Bwana asifiwe sana. Nitamtumikia Mungu kwa njia gani? Maana neno la Mungu linasema Mungu anawaheshimisha wale ambao wanaomtumikia.
Yes.
Mimi niko mfano, kila siku naambia mtumishi ninapohubiri Injili naletaka mifano yangu mimi. Maana nilikuwa mtu wa chini sana, kawaida tu. Mekwa leo Mungu ameniinua kiango zote, naweza nikasema. Nainuliwa kiwango zote, kiwango ya roho nimeinuliwa na kiwango ya mwili nimeinuliwa. Kwa nini? Kwa ajili ya kumtumikia Mungu.
Yes.
Nilifika mkipindi nilikuwa nakosa pesa ya kulipa transport kwenda mahali kanisani, nilikuwa mbali wakati ningaliki kwetu nini Bukavu, Kongo. Lakini ndani yangu nilikuwa na ile shauku ya kumtumikia Mungu. Wa vijana wenzangu wakakatala hawataenda. Mwenyewe nikaamua, nikaenda na miguu.
Uh-huh.
Kulikuwa vumbi, kulikuwa jua, nikaenda mwenyewe. Nilikuwa najua kitu gani kwa ndani yangu. Sikusukumwa na mwanadamu.
Uh-huh.
Nilijua nani niko namtumikia. Najua kwamba malipo ya kweli yatoka kwa Mungu.
Hallelujah.
Bwana asifiwe sana. Nilipomtumikia Mungu nikaona matokeo. Nilipomtumikia Mungu kweli niliona matokeo ya kumtumikia Mungu. Na Bwana akaniheshimisha kwa ajili ya kumtumikia Mungu.
Hallelujah.
Wakati unamtumikia Mungu utakuwa unajua siri za Mungu.
Yes.
Utakuwa unajua majira.
Uh-huh.
Hautasumbuka, hautakuwa na wasiwasi. Maana ijapokuwa unapita katika uvuli wa bonde la mauti, unajua kwamba nitatoka tu. Maana ninakuwa na Mungu aliye hai.
Hallelujah.
Bwana asifiwe sana.
Yes.
Mungu akamwambia Ibrahimu, toka katika jamaa yako. Jua nini? Maana Ibrahimu alikuwa na Mungu, alikuwa na uhusiano na Mungu. Ukiangalia wote wakale walimtumikia Mungu, walikuwa na uhusiano na Mungu. Wakati unakuwa na uhusiano na Mungu, utajua siri zote za nchi, utajua siri zote za nyumbani yako.
Yes.
Ndani ya nyumba yako Mungu atakufunulia siri ambao wewe haukuwa unatarajia.
Yes.
Kwa nini? Kwa ajili uko unamtumikia Mungu na anakupatia sasa, anakupatia nini ile siri zake. Mwanangu uko karibu yangu, acha nikwambie siri zangu.
Uh-huh.
Maana leo mimi na mchungaji tu ndiye alijua kama nakuja hapa. Hakuna watu wengine wakujua kama nakuja. Jua nini? Tuko na uhusiano na mchungaji. Ni mtumishi wa Mungu ambaye ninamheshimu sana. Kila siku nasemaka. Mtumishi anakuwa ananisaidia katika safari ya kwenda mbinguni. Mimi na yeye tukizungumza, tunazungumza maneno ya kuhimizana katika safari ya kwenda mbinguni. Nikamwambia siri ya moyo wangu, nikamwambia niko nakuja. Tayari mimi nakuwa nini? Nakuwa Nairobi. Mchungaji akashituka. Uko Nairobi? Nikasema ndio. Sikwambia mtu yeyote. Mchungaji alijua. Bwana asifiwe. Alijua kwa nini? Maana tuko na uhusiano na yeye. Na kwa nini tunatumika na mchungaji kazi moja? Sisi sote tuko wafanyakazi wa Bwana. Njoo vile ukianza kumtumikia Mungu, itakukaribisha, itakuzongeza sana kwa Mungu na utaanza kujua siri. Bwana asifiwe sana.
Biblia inasema ya kwamba sisi watoto wa Mungu hatushtuke na habari mbaya. Hakuna Mkristo ambaye anashtuka sikuwa najua. Sikuwa najua ile habari. Mungu atakufunulia siri kabla haujajua kile kitu hayafika, atakuambia.
Hallelujah.
Atakwambia kwa njia gani? Kwa njia ya uhusiano pamoja na yeye. Kwa njia ya maombi ya kumtumikia Mungu. Wakati unamtumikia utajua vitu vingi sana. Ya pili, faida ya kumtumikia Mungu inatufanya unakuwa mtu wa furaha na amani. Inakufanya nini? Maisha yako unabadilika, hauko mtu wa upekee sasa, wa umimi, mtu wa umimi. Kila kitu kinafungwa kwako. Lakini kama unakuwa unamtumikia Mungu, utapata ingine mambo yenye Mungu atakupatia ya kukuwa na uhusiano na wengine, kuwapenda wengine. Utasikia unamfurahia mwanadamu kama unamtumikia Mungu, maana roho wa Mungu uko ndani yako. Kwa mtu mwingine akiona mtu anapita, angalia kwanza anavala je, angalia kichwa yake. Kuko watu wa ile namna. Mtu akipita mbele yake anaanza tu kusema mambo mabaya mabaya tu. Bwana atuhurumie sana. Jua nini? Maana hana uhusiano na mtakatifu. Mungu wetu ni mtakatifu. Na Biblia inasema ya kwamba na ni watakatifu tu ndio watamuona. Usipokuwa na utakatifu hautaona siri za Mungu. Utaingia kanisani kama wengine, utaimba na utacheza kama wengine, lakini kutakuwa vitu ambavyo utafichwa. Hautajua siri za ndani. Bwana asifiwe. Siri za ndani, siri za upekee ni kwa wale ambao wamechaguliwa tu, ni kwa wale ambao wamejitoa kwa Mungu, wale ambao wanamtumikia pasipo manunguniko, wale ambao wanamtumikia pasipo kusitasita, wale ambao wanamtumikia pasipo masababu sababu.
Yeah. Yes.
Kusudi utumikie Mungu, mchungaji aanze kukubembeleza. Kubembeleza?
Yeah.
No. Kukumtumikia Mungu kunakuwa faida za maajabu. Kutumikia Mungu kuko faida za kweli. Na kushauri asubuhi ya leo, mtumishi wa Mungu, mtoto wa Mungu, kamata maisha yako ujitoe kwanza kwa kazi ya Mungu.
Amen.
Mie kufika kwangu hapa, maana niko na watoto wangu wengine wadogo. Nilifanya miezi 10 siwaone wale watoto wa miaka 10 na miaka 11. Miezi 10 kwangu ilikuwa nyingi sana kuachana na wao. Sasa nikasema niende kwanza niwaone. Nilifanya na wao mwezi mmoja tu na mimi narudi. Lakini kwa kurudi watoto walilia. Watoto walilia machozi mpaka nikalia machozi. Mama, kwa nini unarudi? Nikawaambia kitu moja. Katika kitabu cha Mathayo sura ya 10 mstari wa 13 na 7 inasema, anayempenda baba yake ama mama yake kuliko mimi hanistahili. Anayependa watoto wake, binti wake na kijana wake pasipo mimi hanistahili. Anayependa mwili maisha yake
Yeah.
zaidi yangu ataupoteza, na anayepoteza maisha yake kwa ajili yangu ataupata. Bwana asifiwe.
Amen.
Wale watoto niliwaambia ile habari, wakaniacha huru, wasema mama, kwenda ufanye kazi ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Hii nawaambia ni kweli kutoka kwa Mungu.
Amen.
Niko mbele ya madhabahu ya Bwana. Watoto wakaniambia, mama, tunakuacha uende, maana tunampenda Mungu kuliko wewe.
Uh-huh.
Nikasema na mimi nampenda Mungu kuliko nyinyi, lakini nawapenda sana. Bwana asifiwe sana. Tuanze kufundisha watoto wetu siri, maana watakapokomala hawataacha. Watajua kwamba kumtumikia Mungu ndio lazima kuliko vitu vyote vya dunia. Bwana asifiwe sana. Mambo ya Afrika hii.
Sawa.
Wakongomani. Bwana asifiwe sana. Kwa kumtumikia Mungu, Mungu analinda nyumba yako.
Uh-huh.
Kwa kumtumikia Mungu, Mungu analinda watoto wako. Kwa kumtumikia Mungu, Mungu anakufungulia milango ambayo ilikuwa inafungwa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hapa nikizani kila mtu nikiuliza nani mwenye lazima ya pesa. Nani kuna lazima ya pesa hapa? Nikizani sisi wote tutatia mkono juu.
Yeah.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ile pesa hailokote wake. Ile pesa inapatikanaka kwa kufanya kazi.
Yeah.
Hata kumtumikia Mungu ni kazi.
Amen.
Ni kazi ambayo kuna malipo.
Amen.
Hata ilipe kimwili, inalipa kiroho.
Amen.
Maana ile kazi itakulinda, itakuchunga, itakupigania vita, itakushindia mahali pote utapita. Bwana asifiwe. Ile kazi ya Mungu itakupatia kibali machoni pa watu. Bwana asifiwe sana. Nikawaambia siku tarehe 26 niko na mkutano wa mama.
Yeah.
Nishati niende nihubiri injili huko.
Yeah.
Akasema mama wende. Wende mama wende.
Japokuwa walilia machozi na mimi nililia machozi, nikaona hakuna kitu kinapita kazi ya Mungu maisha yangu. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati ungaliki natia vitu vyako mbele na vitu vya Mungu nyuma, ujiulize, ujipige piga nini kwa nini ulizo ndani yako. Wakati ungaliki natia vitu vyako mbele, manake yule Mungu ndani ya maisha yako hayastahili. Wakati unatia programu zako mbele, unaacha kanisa kwa ajili ya kutafanya kazi yako mwenyewe. Si vibaya kufanya kazi yako, lakini priority pour le kwa leo ni kazi ya Mungu. Maana ile kazi ya Mungu itakusindikiza mahali pote, hata ukiacha hii dunia, ile kazi itakusindikiza mbele za Bwana. Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Itakusemea kwenye kiti cha enzi kitakatifu. Hii kazi uko unafanya kwa saa hii. Lakini ukienda leo, ukinunua leo TV, mfano unanunua TV na unakamata ile makuta ya TV unapanda mbegu kanisani. Hii ni mfano. TV utaangalia, ukikufa itabakia, na kama ikikufa ikiharibika inaharibika.
Yeah.
Lakini ile pesa ambayo ulipanda kanisani, ulipanda kwa ajili ya kazi ya Mungu, itakufikisha mbinguni, itakutangulia.
Amen.
Ndio Biblia inatuambia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kumtumikia Mungu inatupatia tuzo, assurance.
Yeah.
Inatupatia tuzo ya maisha yetu ya milele, ya uzima wa milele. Hakuna mtabakia milele hapa, hakuna katikati yetu sisi wote. Sote tuko kwenye soko, hakuna mtabakia milele hapa. Tuko kwenye soko saa ya magharibi, na asubuhi itakucha, ifo tuende turudi nyumbani. Tutarudi siku moja nyumbani. Na hii kazi hii tuko tunafanya hapa leo kanisani hapa, ndio kazi ambayo itatusindikiza mbele za Bwana. Ndio kazi ambayo haitakuwa haikufake.
Yeah.
Kazi ya Mungu haikufake katika maisha ya mwanadamu. Bwana asifiwe.
Amen.
Unaangalia dunia, unafurahia kila kitu, unaona saa hii kutakuwa siku moja kila kitu kitazimika, kitanyamaza kimya mbele yako. Kutakuwa siku moja kila kitu kitanyamaza kimya. Hata ile pesa Mungu unafurahia pesa yako leo, haupati kumtumikia Mungu na pesa. Kuko siku ile pesa itanyamaza na haitakuwa na faida tena. Hapa niko na pesa hapa, niko na pesa mule kwenye saki yangu. Nipatie ile pesa kwanza. Mko pesa mule $10 nipatie. Mule chini mule pesa, mko pesa. Niletee. Nimesikiza, nitawaonyesha mfano. Unaona hii pesa? Hii pesa hii ni dolari 10.
Yeah.
Ni dolari 10 hii. Lakini hapa Kenya hii dolari haina kazi.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hii ni dolari 10 hii. Kwenye nilitoka iko na kazi ya kufanya.
Yeah.
Lakini hapa Kenya niko natembea na mfuko, siwezi kuuza kitu, siwezi kununua kitu nacho.
Yeah.
Bwana asifiwe sana.
Yeah.
Ni kama vile maisha yetu hapa chini ya jua.
Oh yeah.
Ni kama vile maisha yetu unakuwa na kila kitu unajigangania mwenyewe.
Yeah.
Kazi ya kumtumikia Mungu katika pesa yako ni kazi. Unakuwa unajigangania kila kitu, unapanda kila kitu. Unasema hii ni yangu mwenyewe, mimi nitauza hivi. Unakuwa na mpango kuuza, utauza kiwanja moja, kiwanja mbili, kiwanja tatu, kiwanja nne, kiwanja tano. Na kanisa haina hata kiwanja moja. Unaweka tu, unaweka tu. Kutakuwa mahali utafika, hii kazi uko unafanya, pesa yako kwa hapa, nayo hapa Kenya haitakuwa na maana.
Mahali pengine.
Bwana asifiwe.
Yeah.
Mtafika mahali ambapo vitu vyote uko navyo sasa hivi havitakuwa na maana hata yeyote ile.
Mm.
Lakini ungali kila muda kutumikisha ile pesa hapa kusudi ipate maana, ipate valeur, Ikuwe na value.
Yeah.
Ungali kila nafasi ya kutumika, kumtumikia Mungu. Mungu usijali, usiangalie hali yako. Usiangalie mimi ni mkubwa, usiangalie mimi ni askari, usiangalie mimi niko nani. Hapana kuangalia nani maisha yako.
Yeah.
Angalia kwanza yule ambaye utamtumikia ni nani. Utamtumikia Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, vinavyoonekana visivyoonekana. Hawa watu wanakala pale njoo wenye wanamwakilisha, kama vile wachungaji wetu ambao watakuwa kinywa ya Mungu kuwaambia kitu na mnafanya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe kanisa la Bwana.
Amen.
Kumtumikia Mungu inakubadilisha pia maisha yako ya upekee. Kama ulikuwa mtu mwenye kiburi, kama ulikuwa mtu mwenye Kudharau wengine. Maana wewe utahubiri watu ambao wanadharau? Hapana. Kumtumikia Mungu itakufanya ushuke. Kumtumikia Mungu inakuwa navunja kiburi cha mtu, inakufanya ukuwe mtu wa kushuka. Maana utaendea watu wa kila aina, hata wale watu ambao hawana kitu chochote utakuwa waendee, kwa maana unaenda kuwapatia habari njema ya Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kumtumikia Mungu katika maisha yetu wa ndugu ni funguo, funguo ya kila kitu. Mara kwa mara unalia, mbona mimi maisha yangu haiendeke? Mbona mimi nafanya hivi, napima kufanya hivi haiendeke? Ijapokuwa unakosa funguo. Funguo ni moja tu. Funguo ni kufanya nini? Ni kumtumikia Mungu katika roho na kweli.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe kanisa.
Amen.
Leo siku ya nani? Leo Sunday, eh? Siku ya Jumapili. Tunaona watu kanisani wanakuja kanisani. Tulikuwa kwa ibada ya kwanza, watu waliingia. Tena wakati niliyopita nilizungumza kuhusu ile. Watu wanakuja sana nyuma kanisani. Watu wanakuja sana nyuma kanisani. Maana hamjua umuhimu ya yule mtu unakutana naye kanisani. Hamjua kama unakutana na Bwana ama Bwana. Njoo kwa maana unaweza kuingia kanisani wakati unataka na kutoka wakati unataka na kutembea tembea wakati unataka. Maana haujue umuhimu wa nini? Wa kazi ya Mungu ndani ya maisha yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Tusome sasa kitabu Malaki.
Malaki 16 3:16. Biblia inasema hivi: ndipo wale waliomcha Bwana waliposemezana wao kwa wao, naye Bwana akasikiliza, akasikia, na kitabu cha ukumbusho kikaandikwa mbele zake kwa ajili ya hao waliomcha Bwana na kulitafakari jina lake. 17 Nao watakuwa wangu, asema Bwana wa majeshi, katika siku ile niifanyayo, naam, watakuwa hazina yangu hasa, nami nitawaachilia kama vile mtu awaachiliavyo mwanawe mwenyewe amtumikiaye.
Amen. Amen. Okay, wache kwanza pale.
Amen.
16 nasema wale wamchao Mungu. Wale wamchao Mungu walikuwa wanajisemesha wenyewe.
Yeah.
Walikuwa wananungunika kwa namna nyingine naweza nikaseme. Walikuwa wanazungumza wao kwa wao. Biblia inasema ya kwamba walipokuwa wakizungumza, Mungu mbinguni alikuwa anawasikia. Mungu alikuwa anawasikia.
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Pale pale kitabu ya nini ya ukumbusho ukafunguliwa mbele za Bwana. Kitabu ya ukumbusho ukafunguliwa mbele za Bwana. Kitu gani ambao Mungu atakukumbukia yako? Kitu gani ambao umefanya ndani ya maisha yako? Kazi gani unamtumikia Mungu kusudi Mungu akukumbuke? Wakati uko unamwambia Bwana, ninahitaji pesa, nahitaji hiki, nahitaji hiki, unaendelea kumlomba Mungu tu. Sasa wakati alipofungua kitabu cha ukumbusho, kitu gani ambao atakukumbukia yako? Bwana asifiwe sana. Kazi gani ambao unamtumikia Mungu kusudi akukumbuke na akubariki? Kitabu cha ukumbusho. Ndio kwa maana naambia asubuhi ya leo, ndugu zangu, kamata uamuzi ya kumtumikia Mungu bila kuangalia mtu yeyote.
Yeah.
Maana malipo ni yako wewe mwenyewe tu. Biblia inasema kila mtu atabeba mzigo wake mwenyewe mbele za Bwana. Mwenyewe utapeleka mzigo wako mbele za Bwana. Tumikia Mungu kwa nguvu zako zote, tumikia Mungu kwa akili yako yote. Maana siku moja Biblia inasema atafungua kitabu cha ukumbusho. Wakati utampatia hitaji yako, ataangalia, ule mtoto wangu anatoaka sadaka kanisani. Hapo kwenye niko sikuja kufanya publicity, sikuja kusema kama kutoa tu ndio kazi ya Mungu, lakini kutoa iko na muhimu ya maajabu sana. Mimi nilikuwa napita mkipindi ambayo ilikuwa nakosa kila kitu. Nakosa $20, nakosa. Lakini kama niko na ile kidogo niko nayo, nakuwa napenda nitoe kanisani. Naambia Mungu, wala niko na mtu mwingine anateswa, natoa ile kitu kidogo. Maana Biblia inasema nani aliyemkopesha Mungu ili aende kumdai?
Uh-huh.
Mlombe kisha deretura kupatie. Nani aliyepanda mbegu kisha uende uvune sasa vitu ambao kupanda? Ndio kwa maana inakubidi kumtumikia Mungu, kufanya kazi. Toa sadaka, toa mali yako, toa hata muda wako ndani ya kanisa. Kanisa iamuke, kanisa iko njoo hii hapa, njoo kwetu hapa kwetu tuko sasa hivi. Bwana asifiwe. Hapa kanisani njoo kwetu. Maana leo hii ukienda huko unafanya nani gari na kugonga, si utaenda unakufa huko kudunia. Lakini yale ambayo ulifanya hapa leo njoo ukumbusho wako ambao utakupeleka mbele za Bwana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Usiache kanisa kwa ajili ya vitu vya dunia. Usiache kanisa kwa ajili ya mpango wa dunia. Kuwa na mpango wa dunia si vibaya, lakini mtie Mungu kwa mbele ya maisha yako. Mungu atakuheshimisha.
Amen.
Sijawahi kuona Mungu mtu aliyemtegemea Bwana kisha ule mtu azaruliwe. Sijawahi kuona waliokuja kwa Bwana wakarudi mikono mitupu. Sijawahi kuona. Wote walienda kwa Bwana walirudi kila siku na shangwe na vigelegele. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mabadiliko gani yafanyika kwenye maisha yako? Uko na mabadiliko yoyote? Au uko ule mtu wa kawaida tu? Miaka 5 uko ule ule tu. Nyumba ni ile ile, mavazi ni yale yale, makulio ni yale yale, watoto ni miaka 5 katika maisha ya Kikristo. Nakwambia hapana. Nakwambia hapana ndugu yangu. Munisamee, msiseme seme yeye anajitapa, maana nasema ukweli mbele za Bwana, naposha nikashuhudie. Maana neno la Mungu linasema walimshinda kwa ajili ya damu ya mwana kondoo na kwa ajili ya maneno ya ushuhuda wao. Maana na mimi nilikuwa chini, sikukuwa jinsi nilivyo. Mungu amenibariki. Nilikuwa chini sana, nilikuwa mahali pabaya. Niliwaambiaka siku moja nililala kwenye soko mimi na watoto wangu wawili, lakini sikuacha kumtegemea Mungu. Ijapokuwa matatizo, ijapokuwa zoruba, ijapokuwa miiba yaumiza miguu, nilitulia kwa Bwana. Nikamwambia Mungu, neno lako linasema wanaokutumainia hawatafezeka.
Amen.
Bwana asifiwe. Unapomtegemea Mungu hata miaka ipite, Habakuki anasema chunga, itatimilika tu.
Yes.
Hata ikawie je, itatimilika kama uko mwaminifu kwa Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mimi mara kwa mara nakuwa nasikia wivu. Sio kule kwetu sina wakati wa kufanya kazi ya Mungu hivi. Sina wakati. Kila saa yote iko na kitu tafanya fasi, hii nitafanya, hii nitafanya, hii nitafanya. Lakini sana nakuya hapa najisikia huru mchungaji, na tutatumika tena hata na wamama kutoka nje, tuje tuhubiri injili na wamama wetu, tulamuke, tumtafute Mungu. Bwana asifiwe. Kunakuwa raha na ushindi. Msibaki tu watu wa kawaida kukaa kwenye maviti, kwenda na kurudi, maisha ya kulia. Hapana. Ni sisi tutoke kwenye maisha ya kulia sisi wamama. Bwana asifiwe sana. Tutoke kwenye maisha ya kawaida, tubadilike maisha. Utakapobadilika maisha, akili yako itakapobadilika, utakapokamata uamuzi wa kumtumikia Mungu, wa kujitoa kwenye kanisa na kuifanya kazi ya Mungu, utaona mabadiliko ndani ya maisha yako. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema kitabu cha ukumbusho ukafunguliwa kwa wale ambao wanaomuogopa Mungu, kwa wale ambao wanaomcha Mungu, kwa wale ambao wanaomheshimu Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Usikamate maisha for granted, Usikamate maisha kwa kawaida. Hii pumzi uko nayo, maisha uko nayo sasa hivi. Usikamate kwa sema mbo inapaswa tu niishi, inapaswa niende kanisani nisikie na nirudi. Hapana. Kila wakati ambao unakaa kanisani, kila wakati ambao unaishi, unaishi kwa ajili ya Mungu. Kitu gani namfanyia Mungu? Na kwa najiuliza kila siku ya maisha yangu. Naambia Baba, kitu gani siyafanya? Kama ni kutubu, kwani kutengeneza, natengeneza na mwenzangu. Kama nilimkwazikia, namwambia mimi nilikwazika, naomba unisamee. Maana najua kwamba usiku ama mchana tunaweza kuacha hii maisha tuko nayo hapa sasa hivi. Ila hii kazi ya Mungu haitabakia. Wakati unaishi hapa chini ya jua, komboa muda, ujue kwamba unaishi kwa nini, ujue kwamba kesho nitamfanyia Mungu nini. Baada ya kutoka hapa nitazungumza namna gani na watu wengine, nitahubiri injili, nitawashuhudia watu neno la Mungu namna gani. Njoo ya lazima maisha yetu hapa ile tu, vingine vyote ni baraka ambayo Mungu anatupatia. Jua anasema utakapotafuta uso wa Mungu, utakapomtafuta kwanza Mungu wa kwanza, vingine vyote vitakia baadaye. Njoo Biblia inasema. Anasema msisumbukie maisha yenu, mtakula nini, mtavaa nini.
Hallelujah.
Wakati mimi nakosa chakula, mimi sihangaikaki na sikosaki chakula. Kama niko na chakula ndogo, Naita wageni wanakuja, karibu tugawanye. Na wapatia wanakula.
Yeah.
Kesho Mungu atanibariki. Hii nawaambia ukweli kutoka mbinguni.
Amen.
Kutoa na kupana si kwa Wakristo tu.
Yeah.
Kutoa na kupana ni kwa wote, watu, kila yeyote atoaye atapewa.
Amen.
Kila yeyote anayepana, mkono unaopana ndio mkono ambao unabarikiwa. Kwa nini umaskini kanisani? Sisi tulikuwa tunajiuliza, mimi nasema mnisamee, nitasema wachungaji wa kwetu Kongo. Maana nimewajua sana. Kwa nini wachungaji wetu tu ndio wanakuwaka tu maisha magumu, maisha ya kulialia, maisha ya kuombaomba? Wao ndio wanavaa viatu ya kupasuka. Kwa nini nilikuwa najiuliza? Ijapokuwa ni watu wanamtumikia mkubwa, wanatumikia Bwana wa mabwana, wanatumikia le tout puissant.
Yeah. Yeah.
Nilikuwa najiuliza ile, kwa nini tu? Maana washirika, maana ni Mungu aleta washirika kuunga kazi ya Mungu.
Yeah.
Ni washirika ndio wanapaswa kukamata kazi ya Mungu na mikono miwili. Wakati unapokamata kazi ya Mungu na mikono miwili ni baraka yako wewe.
Yeah.
Mchungaji anapata ile ulimpatia, lakini wewe utapata kutoka kwa Mungu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mkijua ile siri, kanisa haitakuwa na kosa chochote. Kusudi mchungaji aende kuhubiri injili, ifo kuchanganisha makuta. Unapaswa kuwa na pesa pembeni ya kutosha. Hii pesa hii ni kwa ajili ya injili. Ile pesa iko pale kwa ajili ya injili. Wakati kunakuwa mafuriko ndani ya kanisa, wakati baraka zinakuwa ndani ya makanisa, hautashinda lomba lomba pembeni. Maana ile ni ahadi ya Mungu ya kila Mkristo wa kweli. Bwana asifiwe.
Amen.
Sikia kusema kama mko wa masikini, msinisikie vibaya. Nasema kisi Biblia inasema, wakati unapomtolea Mungu, wakati unapomtumikia Mungu katika njia yoyote ile, Mungu anaheshimishaka watu wake.
Amen.
Wewe ndio utumike leo kule kwa Ruto leo. Ukitumika tu kule watakupatia gari, utakuwa na pesa yako, utapokea, utakuwa vizuri.
Yeah. Yeah.
Sivyo? Na ndio vile sisi wa Kristo, wakati tunakuwa serious na Mungu, wakati tunapomtumikia Mungu katika roho na kweli, wakati tunajitoa kwa Mungu, Mungu anatuheshimishaka, Mungu anatupatia kila kitu.
You are right. Sawa.
Mimi nafanya safari 3 kwa mwaka Afrika kule nini Amerika. Mara 3 kwa mwaka. Mimi sikusana pesa kuliko watu wengine. Ni imani na kumwogopa Mungu tu.
Yeah.
Sipangake aseme niko na pesa hii budget ya kulipa nini ticket. Sikuwake nayo. Inakuyaka tu na mimi nasafiri. Bwana asifiwe. Na ile baraka ni kwa kila mama, kwa kila Mkristo wa kweli.
Amen.
Biblia inasema mstari wa 17 papa.
17 inasema, nao watakuwa wangu, asema Bwana wa majeshi, katika siku ile niifanyayo, naam, watakuwa hazina yangu hasa, nami nitawaachilia kama vile mtu amwachiliavyo mwanawe mwenyewe amtumikiaye.
Amene.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Anasema wale nao watakuwa watu wangu.
Yes.
Watakuwa wangu. Wakati Mungu anakusema wao uko wangu, wakati unajulikana na Mungu, ni ajabu sana. Kujulikana na Mungu inapita kila kitu, favor yote hapa chini ya jua. Biblia inasema nao wanaomtumikia watakuwa wangu, na mimi nitakuwa na huruma, compassion.
Yeah.
Nitakuwa na huruma kwao pia. Nani soma Kifaransa.
Watakuwa hazina yangu hasa na
Amen, simama pale. Watakuwa hazina yangu hasa.
Yeah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hazina ni nini? Hazina ni nini?
Akiba.
Ni fasi wanaweka pesa.
Yeah.
Hazina ni fasi ambao wanaweka pesa. Bwana asifiwe.
Amen.
Najua hii mafundisho watu wengi hawapendaki mafundisho ya pesa. Mimi nawaambia bwana, mimi sina lazima munipatie pesa. Niko nawaambia hii mafundisho kwa ajili yenu wenyewe. Ni kwa ajili ya faida yenu nyinyi wenyewe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Yeah.
Mtakuwa hazina ya Mungu.
Amen.
Kuwa hazina ya Mungu ni kusema nini? Ni banke ya Mungu.
Yes.
Mahali Mungu atakuwa kama kuna lazima ya kitu, anaenda kukamata kwenu. Bwana asifiwe.
Yeah. Yeah.
Mahubiri si lazima muipende, mahubiri si lazima munifurahie, lakini nawaambia mahubiri ambao itabadilisha historia ya maisha yenu. Bwana asifiwe.
Amen.
Watu wanapenda sasa, mdada kwa anasema pale, utakuwa hivi. Watu wanafurahi, wanacheka, wanafurahi. Ni vizuri sana, maana Tunaenda katika vipindi mbalimbali.
Yeah.
Hii sasa inakuwa mwiba kutoa sadaka. Kwa nini ndio kuhubiri pesa tu? Anakia mapesa ya mapesa. Mahubiri ya pesa haiko mahubiri ya kweli. Mahubiri ya pesa ni kweli.
Yeah.
Maana hawezi kuishi bila kulipa rent, hawezi kuishi bila kukunywa maji, maji tunalipa. Hawezi kuishi kila kitu ni pesa. Kila kitu ni pesa. Ndio kwa maana tunahubiri usikose pesa. Uko na lazima kuleta pesa, hazina ya Mungu ni wewe. Leta pesa kanisani ili kazi ya Mungu iendelee mbele.
Amen.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Pastor, ufanye angalisho watu watakusirikia. Watasema ule mama alikuwa na mahubiri ya namna gani leo? Hii ni mahubiri itakusaidia. Tuanzie pale.
Yeah.
Tuanzie kwanza hapa. Kusudi tusikarani. Na wewe dadangu hapa, ukuwe capable kusaidia hata mtoto wa mtu mmoja pale. Na nini? Na pesa kidogo ule mama unamsaidia. Kwenye kanisa Waislamu washakajua siri tayari. Waislamu wanatushinda. Hapa kwenye tuko kuko watu wenye wanakufa na njala hapa. Kuko watu wenye hawakunywa hata maji na hawajui kutoka kanisani watakula nini. Lakini mkanisa hatujue ile. Kanisani sisi hatujue ile. Kanisa ni kila mtu yeye mwenyewe. Unaingia unatoka. Meku Waislamu wanajuanaka kama uko mtu wa mpya unaingia kanisani watakujua wewe ni nani, watakuuliza habari zako, na kama uko na shida watakusaidia.
Amen.
Na ndio tunawasema namna nyingine. Sisi ambao tunasema tuko na roho wa Mungu, hatujali wengine, hatujali ule ni mchungaji akwambia salimia fulani, umuulize jina yake ni nani. Haujui hata jina ya mtu jirani yako anikala karibu. Iko huruma sana. Bwana atuhurumie. Tutaenda mbinguni vile? Tutaingia mbinguni vile? Kisha unaenda kuambia Mungu, mie baba nikumbuke, nibariki. Wakati ule mtu wa Mungu karibu yako unashindwa hata kumjua. Nani anajua nyumba ya mchungaji hapa? Wanajua nyumba ya mchungaji watie vidole juu. Kanisani ni wachache. Bwana wabariki kwa kujua nyumba ya mchungaji. Maneno tunawaletea hapa iko mfupa, lakini itawasaidia, itawafungua. Wakati unajitoa 100% kumtumikia Mungu. Asubuhi unalamuka saa 1 ushalamuka, unaanza kujitayarisha kwenda kanisani, unatia sadaka yako. Kama iko kwenye simu unatia sadaka yako pale. Unaenda kukutana na Bwana wa mabwana. Unaenda kutukana sasa, mimi leo nitafanya kazi kanisani. Kama sente iliharibika nitakuwa capable kuchanga pesa nifanye nimtumikie Mungu kwa ile njia. Haiko tu aseme mko nahubiriwa kila siku, mchungaji awaombee kila siku. Ndio ni kazi yake. Na nyinyi sisi sote tuko shamba la Bwana. Kila mtu atalipa, atasema, kila mtu atakuwa mbele ya Mungu mwenyewe. Mnisamee banduku, Kifaransa iko mingi ile leo sijui kwa nini.
Amen.
Bwana asifiwe. Kila mtu atasimama mwenyewe mbele za Bwana. Mchungaji hata kusimamia, iko mchungaji wako kanisani, mzee wa kanisa pale, frere wangu, kaka yangu pale, hata kusimamia mbele za Mungu, hata mke wake hata msimamia. Ye mwenyewe atasimama mbele za Bwana, hata mtoto wake hata msimamia. Kazi yenye uko unafanya pale, haufanyii mke wako, haufanyii mtu yeyote, unajifanyia mwenyewe. Kwa Mungu ni kila mtu binafsi. Sio wanadamu tuwaambie namna gani kusudi waelewe. Ni siri tu kidogo kujua, kutii tu na kuwa mwaminifu inatosha, maisha itabadilika.
Yeah. Yeah.
Inatosha, maisha itabadilika. Mimi siogopaki. Kulikuwa wakati mmoja nilipitia kipindi hapa ya magonjwa. Mchungaji fulani uliambia watu kanisani waniombee.
Yeah.
Sijawahi kushuhudia, nifanye acha niseme leo. Nilifika mkipindi moja maisha yangu, mambo yalikuwa mazito sana. Mambo yalikuwa mazito. Pesa ikafungwa. Magonjwa hapa nikaenda kwenye hospital. Nienda kwenye hospitali tatu. Hospitali kubwa international. Nikasema niende huko maana huko ndio watajua. Pesa nyingi, wakaona magonjwa. Magonjwa niko nayo, wanasema kwenye roho yangu mishipa haipeleki damu.
Yeah.
Inanibidi wanifanye operation. Nikaenda kwa hospitali ya pili, wakasema vile vile. Nikaenda kwa hospitali ya tatu, Kenyatta Hospital. Kenya Hospital, njoo ya mwisho. Nikaenda huko vile vile. Kwanza ule cardiology akaniogopesha, akasema mama hautaombaka, mama hautaimbaka, mama hauwezi kuhubiri injili, ukae kimya juu kidogo tu uko nakufa.
Yeah. Hautahubiri.
Hii ni kweli mchungaji kwa Kuhubiri injili nitakufa. Wakaniambia nifanye sasa operation nikie kwenye hospital. Pesa nyumba yake ilikuwa $2000. Nitie kwa America $2000, nitie kwanza hapo chini. Kisha sasa nilikuwa nalipa kila siku, nalipa pesa kila siku. Ile kwanza nitakala kwenye hospital. Kisha wakaniambia, nikasema hapana, mimi nitarudi nyumbani. Wakasema kama utarudi nyumbani leo leo, rudi, maana uko kwa hatari ya kufa. Na kweli kabisa nilikuwa kwa hatari ya kufa. Nikisimama kidogo nilikuwa sasa vile nianguke. Lakini namshukuru Mungu. Mungu anakumbuka, kitabu ya ukumbusho kafunguka mbele za Bwana. Bwana asifiwe sana. Bwana akafungua kitabu, akaangalia huyu binti alikuwa ananihubiri. Huyu mama wangu, mtoto wangu, anakuwa anafanya hiki, anafanya hiki kwa ajili yangu. Kitabu ya ukumbusho akasema kafunguliwa mbele za Bwana. Ile usiku nikakamata ndege nikarudi Amerika, kwetu nyumbani Canada. Nikafika kwenye toka tu kwenye airport, nikapita kwenye hospital. Kule kwetu kusudi ulale kwenye hospital unapaswa kuwa mgonjwa sana. Kusudi wa kuadmit unapaswa kuwa mgonjwa sana juu kukubali. Sasa nilifika pale tu kwa airport, nikaenda kwa hospital, kwa emergency. Emergency wakaniona, nikawaambia shida yangu. Wakanitia, wakaniingiza, wakaniingiza. Nikaingia mule, wakanitia mashini, mashini, mashini. Wakanipeleka sasa kwenye hospitali ya nini ya roho. Nikalala huko. Lakini mimi ndani yangu sikukuwa na uoga. Nilikuwa na uofu. Maana neno la Mungu linasema usiogope. Kwa kila anayemtumikia Mungu, Mungu ni mwaminifu. Mchungaji akaambia watu wakaniombea kanisani. Na mimi huko kuomba na watoto wangu tukaomba maombi, maombi, maombi. Nilikuwa na maumivu kabisa. Siku nitaenda kupita sasa kwenye test ya mwisho kusudi wanifanye operation. Naenda huko, naingia huko, lakini naambia baba, nakuta wazungu, nakuta wanatetema vitu mingi mingi, wanaonyesha television, wanaambia hapa tutakuwa naona, tutakuwa nafungula roho yako, utakuwa natazama hapa. Wakanifunga mavitu mashuka ya meupe, wakanifunga, wakanitia kwenye mashine. Mimi na amani. Niko na amani ya maajabu. Sasa nitia kwenye mashine, wako naangalia sasa ile mshipa ilikatika. Wanaanza kuambiana, hakuna kitu. Hakuna kitu. Hakuna kitu, hakuna kitu, hakuna kitu. Bwana asifiwe. Haleluya. Kumtumikia Mungu kuko faida ya maajabu. Kumtumikia Mungu kuko faida. Kutoa sadaka hii, sadaka hii. Abrahamu alikuwa anajua siri. Akasema acha nitoe sadaka. Lani Job alikuwa anajua siri, kila wakati alikuwa anatoa sadaka juu ya watoto wake. Wakati watu wa kale walikuwa wanatoa sadaka, walijua maana ya kumtumikia Mungu na kutoa. Mungu akanikumbuka. Kitabu cha Souvenir kasimu kana kitabu ya ukumbusho kafunguliwa mbele yake. Wazungu wakashangaa, wakasema hatuone kitu, hatuone kitu. Mungu wetu ni mwaminifu na mwenye haki. Nawaambia asubuhi ya leo, msimkamate Mungu kwa kawaida. Msike kanisani kawaida. Mtoke, mkatae. Anasema aseme nyota yako isiende. Mkatae nyota isiende, isizimishwe. Kataa kuwa mtu wa kawaida. Badilisha mwenendo mwanadamu. Nikwambie nini kusudi uamini? Mimi nimemuona mkono wa Mungu maishani mwangu. Na mkono wa Mungu si kwangu tu, ni kwako, kwake, kwa kila yeyote hapa. Kila yeyote amwaminie. Kila anasema kila yeyote aaminie tu. Ni kwako, unakuwa na kazi ya kufanya, kusimama, kufanya hatua. Bwana asifiwe sana. Usikuwe tu mtu wa kulialia, wa kulialia. Unaingia kanisani, unaingia kanisani. Fini kuisha kulia. Kama Mungu na mimi hamtalia. Mchungaji, nipatie mama nifanye nao kazi.
Ndio hao nimekuachia.
Bwana asifiwe. Wamama hamtalia, tutabadilika sisi wote. Maana imani ni ile ile moja tu. Mimi sina imani tofauti. Mungu alinijalia neema, nilizaliwa na mimi nakuwa leo sikujua nyumba ya mfumo. Mimi hapa sikuwahi kujua nyumba ya mfumo, sikuwahi kujua dawa yoyote. Nilikuwa na miaka 14 nikamwamini Yesu kabisa kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, na nikamtumikia Mungu maisha yangu yote. Ujana wangu wote nilimpatia Yesu mpaka leo hii. Ule Mungu ndio ule Mungu na nyinyi mnamwamini saa hii.
Yes.
Ule Mungu hayabadilika. Mungu hayabadilika. Ijapokuwa vipindi vinakuwaka ndio. Vipindi vigumu vinakuwaka ndio. Lakini ushindi ni wetu tuliomwamini Yesu. Bwana asifiwe sana. Waganga wazungu wa specialist, mkiangalia mzuri huko Canada iko parmi, iko katikati ma hospital ya kweli ya rohoni, ya roho. Ule cardiologue hapa ananiambia Hospitali ya kwanza mdunia ya roho, wanatunza roho pale. Nikaenda huko wakasema hakuna chochote.
Hakuna kitu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe kanisa.
Amen.
Mimi nimemuishi Mungu, maisha yangu ni Mungu. Maisha yangu ni Yesu Kristo. Kama naishi, nasema kuishi ni Kristo.
Uh-huh.
Naishi Mungu kila wakati ni Mungu wangu. Washuhuda wangu wako pale. Watoto wananishuhudia. Watoto nani saa hii wazazi wenyewe watoto wanaanza kusimama. Asule mama yetu ule ni mama kabisa anatuongoza katika safari ya kwenda mbinguni. Ule mama yetu uko na hivi na hivi. Hata tuseme kwanza bibi ya mtoto wako mwanaume. Hapa naona kuna wazee hapa washakuwa na watoto wamekwisha kuoa. Maana kila siku sisi wa Afrika tunagombana, sasa sisi wa mama tunagombana na wabibi wa watoto wetu. Sivyo? Tunagombana na wabibi wa watoto wetu. Oh, ule bibi mwali ule tunachukua kwetu tunaita mwali kazi kwetu kule Kongo. Ule mtoto mbaya ashakafunga mtoto wangu na madawa, ashaka kuwa hivi na hivi. Hapana, maana wewe mbaya. Umuoneshe ule mtoto wako, umuoneshe Mungu atakuja kwako.
Uh-huh.
Mimi mtoto wangu kijana wangu na mchumba mzungu amekwisha kubatizwa kwa maji mengi.
Uh-huh.
Jua nini? Nilimuonesha njia nikasema kwangu mimi ukipenda tutembee, amini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Uh-huh.
Ule mtoto mwanamke leo hii nasema ananishinda. Alishamwamini Yesu, anajua anampenda Yesu sana. Bwana asifiwe. Mchungaji sana Aisha ataniambia
Dakika 10.
dakika 10, asante.
Yeah.
Bwana asifiwe sana. Kwa kumalizia nataka kuambia kanisa la Mungu, maana vya kusema ni nyingi sana. Nataka kuambia kwa kumalizia, musimame, muamuke kumtumikia Mungu kwa njia yoyote ile.
Yes.
Hasa njia ya utoaji. Nani anatoaka cha kumi? Cha kumi, mwaminifu cha kumi. Mimi sitakuwa na lazima ya pesa. Sikio kulomba pesa hapa. Lakini kama nasema ni kwa ajili ya faida yenu. Nani mwenye anatoaka cha kumi kanisani mwaminifu kwa cha kumi? Maana Biblia inasema ya kwamba katika kitabu ya Malaki, tungeanzia hapa mbele. Inasema ya kwamba Mungu anasema nani tusomee nani kuanza pale kunini
Malaki 3
anza ku 8 mpaka ku 11, anza ku 8.
mstari wa 8, Biblia inasema hivi: Je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini ninyi mnaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema, tumekuibia kwa namna gani? Mmeniibia saka na dhabihu, nanyi mmelaaniwa kwa laana, maana mmeniibia mimi, naam taifa hili lote. Mstari wa 10, leteni saka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha.
Amen.
Amene.
Amen.
Nataka kusema kitu moja, si huko Afrika wachungaji wengi walituvunja moyo kupitia sadaka. Wachungaji wengi walikuja na wakaogopesha kanisa la Mungu kupitia njia, maana waescrow ni nini? Ni watu wanakia kuibia watu, mafundisho ya kuibia watu, mafundisho ya uongo. Sasa sisi wa Kristo tushakuwa na uoga. Tuko na uoga ya nini? Ya hii mafundisho hii ya utoaji. Anasema ule anakuja tena kutunyanyasa tena. Ijapokuwa ni siri ambao shetani anajua kwamba jo baraka za Wakristo ziko hapa. Sasa anakuwa na mafundisho ya uoga, ya uongo, kutia uoga ndani ya wanadamu kusudi msikuwe natoa tena. Hapa nikizani muko vizuri. Nikikuwa mwanaume hapa kama unaweza kusema anakia tena na ile mahubiri ya masadaka, anakuja tena na mahubiri ya masadaka. Ndio tunaweza kusema ule kazi yake ni kuhubiri sadaka tu. Me sadaka ni baraka ya Mkristo. Sadaka ni ahadi. Biblia inasema ya kwamba njoo kwa maana Mungu mnapigwa na ulaana, kwa maana hamulete sadaka nyumbani mwa Bwana. Tunakuwa na uoga sisi wa Kristo. Maana mimi mwenyewe hapo kwa niko wachungaji wengi wengi walininyanyasa. Mimi niko nawaambia neno hapa. Wachungaji wengi nikatoa vitu vya mingi sana, sitasema, muelewe tu kisi mahubiri ya wale wachungaji wenyewe wapora wapora wanakuja kupora wa Kristo. Haiko wale ni wakala wa shetani wanageuza mafundisho juu wa Kristo wakufe na umaskini. Wakati utakuwa umaskini utakuwa na shughuli kule nje. Wewe utafute, utafute.
Hautakuwa na wakati ya kusikia sauti ya Mungu. Njoo anafanya nini? Anatupiga umaskini. Umaskini si mapenzi ya Mungu. Kanisa kukosa si mapenzi ya Mungu. Bwana tuhurumie sana. Kule Ulaya wazungu washakajua. Kila hii mwezi wanakiaga na mabox. Kila mshirika anapaswa kamata box. Mwa ile box utatia vitu, wanakuambia vitu utatia mwa ile box juu ya kutuma Afrika. Unatia pesa dola 25, I think is 20, sikumbuke tena. Unatia pesa, unatia vitu ambavyo unataka kama ni vitu ya watoto. Mnatia ile mavitu matone na matone ya nini ya mabox. Inafanya nini? Inakuja Afrika, inaenda Asia. Wale wanabarikiwa wakati wanapana. Nyinyi mnasema tunapokea. Mnapokea vidogo. Haiko ndio vyenu vile. Wazungu wanakamata baraka zote kwa Mungu. Bwana asifiwe sana. Sheku kanisa abatiaka sema abaitake sadaka. Hapana. Oh, mkimutoe sadaka. Abaitaki. Juu kila Mkristo anajua kana anapaswa kutoa. Mkristo wote anajua kwamba mimi napaswa kutoa. Juu kutoa ni kumsifu Mungu. Kutoa inakukinga, inakulinda. Bwana asifiwe.
Amen.
Uko na kidogo yako sai unasema sitatoa, nitaenda kupiga nikule. Jua nini uko naishi maisha tu ya kidogo. Mchungaji, hii ni semina mkubwa kabisa hii. Sitamaliza leo. Hata na mama, ni baba nitawasha. Bwana asifiwe sana. Kutoa iko siri ambayo kuzimu wanajua. Wanasema Wakristo wakijua hii siri, tutakosa watu. Tutakosa kwenda kule mahali, tutakosa watu. Maana kanisa kijua siri tu ya utoaji. Utafanya kwa shetani kitu gani wakati unabarikiwa? Utafanya kwa shetani wakati unabarikiwa? Hakuna kufanya kitu. Utatumikia Mungu kwa furaha, utatumikia Mungu kwa amani, lakini saa hii manunguniko kumroho, hamjui mtakula nini. Kama ni wote wangapi watakula, lakini wengine hawajui watakula nini. Kanisa la Mungu tusimame. Kamata hatua, kamata decision, hatua mpya. Simama na hatua mpya ili uone mkono wa Mungu ndani ya maisha yako. Utaomba baraka kutoka kwa Mungu, hautapataka baraka. Baraka ya Mungu inakuwa kutoa. Anasema mwenyewe, munipime katika njia ya utoaji, kama hamtaona nafungua baraka za mbinguni. Ni kutoa, ni ile tu, hii kutoa tu. Njoo Samuel ilombake maombi. Njoo utaomba chuko Mkristo. Kutoa jina yake ni kutoa. Kutoa jina yake ni kutoa. Ni kupanda mbegu. Njoo upate kuvuna. Walimaji wananiambia kwamba hawawezi kuvuna kama wakupanda mbegu. Ni sharti upande mbegu njoo upate kuvuna. Na utakapovuna utapata muhindi moja, mbegu moja itakuletea mahindi 5 6. Mbegu moja. Na wakati unapopanda kazi ya Mungu utakuwa na baraka na baraka tena, na hakutakuwa wivu kwenye kanisa, hakutakuwa uchoyo kwenye kanisa, hakutakuwa masengenyo. Mnasengenyana juu njala iko. Jamaa inauana juu ya nini? Juu ya umaskini.
Yeah.
Bwana tuhurumie. Jamaa inauana juu ya umaskini. Kula kushatengeneza tu miaka 10 na 60, 15, unakuwa unatumika, unakuwa na pesa yako. Unafunga account ya banki yako. Jua nini? Uko na pesa, hautasikia mwingine. Bwana asifiwe sana. Nataka kuambia kila mtu mwenyewe anatoa, wale wanatoa cha 10 ama unatoa cha 10 hauoni unabarikiwa. Unatoaka sadaka lakini hauoni unafanyikiwa. Karibu sana pambele. Naambia kila mtu anataka tumuombee siku ya leo. Sikwambii utoe sadaka, sikwambii unitolee. Lakini ukuje tukuombee, tuombe maombi kwa yule yeyote ambaye anajijua sema mimi nafanya kazi ya Mungu, lakini inaonekana kama mimi nafungwa. Inaonekana kama mimi sibarikiwe. Lakini japokuwa uko unatumika kazi nani kanisani, uko unafanya kazi, lakini mapato hakuna. Kuna kwa ingine mlango mwanda waambiaka siku nyingine ya kufungua ili kusudi mubarikiwe. Naomba kila mtu tusimame kwanza. Naenda karibisha kila yeyote anakuwa na lazima ya maombi ili tupate kumwombea kuhusu kufunguliwa. Unatoa cha 10 haupate, unapana hivi haupate. Karibu hapa mbele tukuombea, wapakaliwa mafuta wa Mungu wako hapa, watawaombea. Karibu sana. Tunaomba mtu mwenye hapa kusaidia tusaidie. Karibu kumbele, msisikie haya, karibu. Karibu kanisa, karibu tuwaombee. Nitasema tu mara moja, sitasema mara pili. Mwenye atakuwa atajisikia kama anahusika, karibu kumbele tutawaombea.
Ukitoa fungu la kumi, umekuwa ukitoa sadaka, umekuwa ukifanya utumishi kanisani, lakini mambo yako haiendi sawa. Nataka tu kuja hapa mbele kwa imani ili uweze kupokea baraka hii katika jina la Yesu Kristo. Mungu anatunenea kwamba tusikae katika umasikini. Mungu anataka kutuinua, anataka kutubariki. Tunapopanda lazima tuvune. Hallelujah. Thank you. Na pengine uko mahali hapa pia haujakuwa ukitoa fungu la kumi, haujakuwa ukitumika, na ndani hii umesikia hili neno na limekuguza, unasema ya kwamba nataka kubadilika. Pia nitakuomba tu kuja hapa mbele, kwa sababu hapa kuna chemichemi ya uzima, kuna baraka tele. Uko pale unahisi ndani yako kwamba ile neno limeniguza, nataka kubadilika, nataka nisimame na kazi ya Mungu, nataka nitumike katika madhabahu ya Mungu. Kuja hapa mbele. Nitauliza praise and worship wakuja hapa mbele watupe wimbo tunapoombea. Thank you Lord, thank you Lord. Usiache hii baraka